Unafikiria nitatoa kofia ya KANU kweli? Haya basi, hamjambo. Tuko hapa kwa sababu tunaamini ya kwamba chama cha KANU ndio baba na mama, na tumekuwa huko upande wa Jubilee, na hiyo ofisi ya Jubilee tumepeleka makaratasi hapo. Baada ya kupeleka makaratasi, hawajaangalia makaratasi, wakaniambia ya kwamba ati hiyo makaratasi ningojee jamaa moja apigiwe simu akuje aweke right. Sasa mimi nauliza, kwani chama ni ya mtu mmoja? Nimekuja kwa hii chama ya KANU ya watu wote ambao tushashikana mikono, iko na baba, iko na mama na watoto na kila kitu. Sasa tulikuwa tunafanya hii pamoja, lakini bado tunafanya pamoja, lakini kuna kitu inaleta shida huko. Kuna kitu inaleta shida huko. Sasa hii unajua nilikuwa nashika hivi. Sasa ninasema kuna kitu.
Weka hivi sasa.
Kuna kitu. Sasa nikitoka hapo ndio hiyo KANU. KANU fresh.
KANU fresh.
KANU fresh. Na tutasema KANU chini ya maji, juu na hata kila pali. Niwaambie Wakenya ya kwamba wale watu hawajatoshea huku kwa Jubilee, wale watu hawajatosheka huku kwa ODM na hivi vyama vingine, wote tukuje hapa. Mheshimiwa Gideon Moi, chairman wa KANU, baada ya kutukaribisha tunakushukuru sana, tukikwambia ya kwamba songa mbele, songa mbele, na sisi tutakufuata nyuma. Chama cha KANU, karibuni huko Laikipia. Nataka tushuke huko kama ndege. Wale wanasema huku ni Jubilee ya wengine, ni zoni ya wengine. Sasa tunataka kujua ya kwamba KANU iko huko na tutaenda kufungua maofisi kutoka Nanyuki kwenda Doldo, Rumuruti na mpaka Nyahururu town. Na tunamwalika Mheshimiwa Gideon Moi na senator na pia Secretary General, watu wote wa KANU Kenya mzima, na ikiwezekana hata Mzee Moi akuje mpaka huko ndani,
Ndio. Ndio.
si ndio?
Ndio.
Motashi wakuje mpaka huko ndani. Sasa sisi hatuogopi, tunaenda mbele kabisa. Hii maneno ya koti tunamaliza, iwe mzuri iwe mbaya, tunaendelea mbele.
Ndio.
Na ninawaalika Wakenya, jiungeni na chama cha KANU. Tena ndani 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 ndani. Na nataka kuambia watu wa Laikipia ya kwamba hakuna pahali imeandikwa ati sisi ni wa chama fulani. Sasa sisi tunakuja na ofisi kubwa ya KANU na tunakuja na nguvu zaidi. Kwa hivyo mtugojee huko mashinani, tunakuja. Na wale ambao walikuwa natukoroga huko kwa Jubilee office, tumewaachia hiyo ofisi. Hata ni vizuri hiyo watu waliondolewa juzi wakaletwa Tuju, mtu ako na akili ya kutosha. Sasa tunawaachia Mheshimiwa Tuju awapatie mawaidha huko, lakini pia kura zote tunapatia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kama rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu chama cha KANU kinaunga mkono kuchaguliwa tena Rais Uhuru Kenyatta. Wale ambao wanataka urais wengine watulie, wagojee miaka yao ifike, na ikifika ndio watachaguliwa. Lakini Mwenyezi Mungu ndio anajua nani atakayekuwa rais 2022. Lakini chama cha KANU ndio kitatoa rais 2022. Kabisa.
Nawika.